Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Mpenzi mtazamaji wa Pwani Habari, habari tulionayo ni ile inayosema mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Haruna Lipumba amepata ajali katika maeneo ya Nangurukuru akitokea Lindi baada ya gari aliyokuwa kapanda kupata ajali akiwa na watu watano njiani kuelekea Kilwa Kivinje kwa ajili ya maandalizi ya mkutano wa hadhara. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa habari wa CUF, amesema ajali hiyo ilitokea milango ya saa 1 usiku. Mkurugenzi huyo anayefahamika kwa jina la Mhandisi Mohamed Ngulangwa amesema gari haikuwa na tatizo lolote na watu wako salama, ila limeharibika vibaya na waliopata ajali wamepata majeraha madogo madogo na wamepelekwa katika hospitali kwa ajili ya matibabu.
Tunachoshukuru ni kwamba pamoja na kwamba gari imeharibika vibaya, lakini waliokuwemo katika gari ikiwemo pamoja na mwenyekiti wa chama Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, wao wamesalimika. Yupo tu naibu mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria ambaye alipata majeraha madogo wa Salvatore Magafu. Ni wanaendelea vizuri na hakuna majeraha na madhara makubwa yaliyotokana na ajali hiyo kwa upande wa watu, pamoja na kwamba ajali hiyo imeharibu kabisa gari ya mwenye. Kama nilivyosema mwanzo, kwa kuzingatia ajali yenyewe hakuna majeraha makubwa ambayo mwenyekiti ameyapata. Ni ajali ya kawaida, ni ajali ya kawaida kwa sababu gari ilifeli ikafanya overturning, ni kupinduka kwa gari. Haikuwa ni ajali ya kugongana kwa magari, pinduka na ilipinduka vibaya, kwa maana ya kupinduka chini juu, kugeuka. Hayo ni mambo ya kawaida, wakati mwingine tunapokuwa barabarani spidi ilikuwa ya kawaida, lakini ajali ikawa imetokea, na tunachoshukuru ni kwamba hakuna aliyeumia zaidi katika ajali hiyo.
Mungu tunamuomba awape manusura wote hali ya afya njema na warejee katika hali yake ya kawaida, warejee katika hali yao ya kawaida. Hii ni Pwani Habari. Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.